Jina la Mudikashi nilipewa, huyu Kashikashi ilikuwa yeye ndio mlezi wangu, ndio mlezi ambaye alikuwa ananilea. Kwa hiyo mimi kipindi cha nyuma, kabla ya kuingia kwenye masuala mengine mengine ya kimaisha, nilikuwa ni mchezaji wa mpira. Kwa hiyo kwenye uchezaji wa mpira nilikuwa ni star, yani ni mchezaji ambaye kidogo niko kwenye kiwango kizuri, na nafasi yangu ilikuwa hasa ni ya goalkeeper.
Na nafasi yako ilikuwa?
Basi wakati niko nachezea kwenye nafasi ya goalkeeper, watu wakadhani kwamba mimi kulingana na uhodari niliokuwa nao, labda kuna vitu ambavyo wananipa huyo mama yangu vya kuweza kunifanya niwe na uwezo mkubwa. Kwa hiyo jina hili lilianzia hapo.
Lakini jina lako kamili kabisa?
Jina langu hasa kamili ni Mohamed Salim.
Eh?
Mohamed Salim ndio jina ambalo ni la kwangu la kifamili, liko hivyo.
Mpira ulicheza hadi kiwango gani?
Mimi nilicheza mpaka, nilichaguliwa mpaka timu ya mkoa wa Tanga, na kwenye vilabu nilikuwa nachezea Coast Kid, yani Coast timu yake ya pili, ambayo ukitoka hapo unaingia kwenye hatua ya mchezaji wa ligi kuu.
Wa Tanga. Hiyo ilikuwa miaka gani?
Hiyo ilikuwa ni miaka ya 87 88.
Hebu tuizungumzie Coast ya sasa, unaionaje?
Coast ya sasa kwa kweli sio mbaya, lakini inaonekana kuwa madhaifu yako zaidi kwenye ufundi. Kwenye ufundi kidogo Coast haiko vizuri.
Na hiyo nitakunambia kuondoka kwa Juma Mgunda kuna chagizo.
Nachagizwa kwa sababu unajua mchezaji ni kama mtoto mchanga, kila unachomfundisha ndicho atakachochukua. Sasa tunashangaa kuna vitu ambavyo vinafanyika uwanjani, unaona dhahiri kwa mchezaji ni vitu ambavyo huyu amekosa malezi tu, yani iko hivyo, yani amekosa ufundi, kwa hiyo akili yake haiwezi kuzalisha.
Wewe ni mwanachama wa Coast.
Mimi ni mwanachama wa Coast.
Hebu tuje kwenye muziki. Lini ulijigundua kwamba una talent ya muziki?
Mimi nilijigundua kuwa nina talent ya mziki tangu mwaka 1900, tangu mwaka 2016.
Ilikuwaje?
Nilikuwa mimi biashara zangu hasa ilikuwa ni za kukodisha kodisha spika hizi nini kwenye shughuli mbalimbali za kiserikali, vyama vya upinzani nini. Kwa hiyo badala ya kuwa nimebezi sana kwenye ufundi, kwa sababu nilikuwa na rafiki wa karibu ambaye yeye ilikuwa ni fundi. Kwa hiyo vitu vingi nilivipata kutoka kwake.
Anaitwa nani?
Anaitwa marehemu Fundi Ali. Yeye kuna baadhi ya mambo mengi nilijifunza kutoka kwake. Kwa hiyo hata nilipoamua mimi kufanya hii biashara ya mziki, nilikuwa vitu vingi nimeshavitambua.
Yaani rasmi ulianzaje kufanya biashara ya muziki?
Nilianza biashara kukodisha kwenye shughuli za harusi tu ndogo ndogo, na kwenye mikutano ya kiserikali, mikutano ya vyama vya siasa.
Kujikita kwenye bendi?
Kujikita kwenye bendi ni swala la juzi tu, kama mwaka mmoja uliopita.
Ilianzaje?
Ilianza mimi sikuwa na plani ya kuwa na bendi, lakini nilipata ushawishi baada ya kuwa nilikuwa kuna bendi ambayo ilikuwa inatumia vyombo vyangu kufanya biashara.
Bendi gani?
Kuna bendi moja inaitwa Old is Gold ambayo ilikuwa inaongozwa na kijana mmoja anaitwa Bidula. Huyu tulikuwa tunakwenda pamoja kibiashara, lakini ilifikia mahali yeye naye akawa amejiongeza kutafuta vyombo vya kwake. Kwa hiyo badala ya kuwa amenunua vyombo vyake, mimi nikafuatwa na msanii ambaye naye ni mpiga kinanda kama alivyokuwa huyu Bidula. Akanishawishi, bwana, kwa nini baba na wewe usiwe?
Nani huyo?
Kuna kijana mmoja anaitwa Abu Mgeni. Huyu Abu Mgeni badala ya kunifuata akanishauri kwamba baba, kwa nini wewe vifaa vyote unavyo vya kazi, kwa nini hufungui bendi? Basi nikamwambia kama wewe unao uwezo huo, basi mimi nikununulie vilivyopungua ili ufanye kazi. Akaniambia sawa. Basi nikanunua vyombo, nikamkabidhi bendi. Lakini baada ya muda kama kiasi cha miezi 5 6 kidogo nikamuona mwenzangu kwamba ule usimamizi yeye ndio ulimshinda. Kwa hiyo tukawa tumetofautiana kwenye swala la usimamizi. Nikamwambia basi wewe niache, nitatafuta mtu ambaye kidogo anaweza akalisimamia hili jambo, na nikamkabidhi ALLY JAY.
Okay.
Kwa hiyo
Mpaka tunaingia mwaka 2023. Bendi na umri gani?
bendi na mwaka mmoja na miezi 7.
Na tayari imesajiliwa rasmi BASATA kwa jina la Mpera Mpera.
Imesajiliwa rasmi. Hapana, imesajiliwa kwa jina la Kashkash Modern Taarab.
Okay. Kwa nini sasa bendi inatoka Kashkash lakini tunaambiwa yani kote inajulikana kwa Mpera Mpera?
Iliyotangulia kabla, bendi ilianza kabla ya usajili. Kwa hiyo kwanza tulikuwa tumejipa jina la Mpera Mpera. Lakini sasa badala ya kuwa kuna wenzetu nao walisema kwamba hii Mpera Mpera wao wamelisajili bendi yao kwa jina hilo, tukaona tusihitilafiane, tukaona basi ni bora sisi tubadilishe jina kwenye usajili, lakini hili kwa sababu ulikuwa hatuwezi kulifuta, ndio ambalo limeshaingia kwenye masikio ya watu, wanaiita bendi wenye Mpera Mpera. Hatuwezi tena tukawa tunapita kila mtaa kuambia jamani, msituite hivyo, mtuite hivi, ilikuwa haiwezekani.
Zaidi ya kukubalika kwa mashabiki, kuna tija yoyote unaipata kutokana na bendi?
Tija nashukuru ipo. Tija ipo kwa sababu hii ni biashara kama biashara nyingine. Kwa hiyo mpaka nikawa naendelea nayo, ina maana japo kidogo lakini kinapatikana.
Tangu uanzishe bendi, kuna siku ambayo ulishawahi kujuta kwa nini nimechokoza hili balaa?
Hapana, sijawahi kujuta kwa sababu nashukuru kwa watu ambao niliokuwa nao kikazi ni watu waelewa na wengi wana experience na hii biashara ya muziki. Kwa hiyo pale tulipokuwa tunakwazana, alikuwa tunajaribu kujiweka sawa na tunaendelea na mapambano.
Unajivunia nini kuwa na bendi
Ninachojivunia kwanza ni maslahi, nashukuru japo madogo nayapata. Alafu pili, naweza nikasema wako watu ambao wanafaidika na hili jambo, ambao wanapata riziki zao kwa kupitia jambo hili. Kwa hiyo nina wasanii takriban hawapungui 14, nao wanategemea kupata riziki za kula na familia zao kwa kupitia hii bendi, ambao ninaye Bi Salma Sambwanda, na ni Salama Sambwanda, tumemzoea yani kwa jina anaitwa Salama Juma.
ambao ni nani na nani? Salma Kasim, Salma Juma.
Alafu kuna Bi Salma Kasim tunaye, alafu tuna Bi Asha Makame tuko naye, tuna msanii mwingine wa kiume anaitwa Luzengo, tumemzoea kwa jina la Mzaramu. Tuna msanii mwingine Mikidadi ambaye tumezoea tunamwita Mzee wa Amboni. Alafu tuna director mwenyewe ambaye ni ALLY JAY. Alafu tuna mke wa ALLY JAY anaitwa Amina, tumemzoea kumuita Amina Mgunya. Ni hao. Mimi nafikiria Kashkashi itakuwa sana. Itakuwa sana kwa sababu Kashkashi huwa haibahatishi, kwa sababu kila idara imekamilika. Kashkashi haitegemei vifaa vyake kuvipeleka kwa fundi. Ina fundi ndani ya Kashkashi. Kuna mafundi ambao wao vinapotokea matatizo yoyote ya kiufundi ina maana inaikabili yenyewe. Pili, nina wasanii ambao wao ni wazoefu kwenye fani ya mziki na wanajua.
Sokoni Kashkashi, washindani wao wakubwa ni nani? Kwa hapa Tanga
Kwa Tanga sasa hivi hatuoni mpinzani. Hatuoni mpinzani. Tulikuwa na mpinzani lakini sasa naona kidogo.
alikuwa nani?
Zamani ilikuwa ni Bidula lakini sasa hivi ameanza kupotea.
Na mashabiki wanaizungumziaje Kashkashi kwa ujumla?
Kwa hii Tanga sisi hatujawahi kwenda mikoani, lakini kwa hii Tanga kila mahali penye watu watano kuna watu watatu ambao ni wapenzi wa Mpera Mpera.
Mna mpango wa kurekodi
Mpango upo na tumeshaanza kuandaa albamu yetu na iko jikoni, ni wakati wowote,
lini? Unaweza kuzitaja nyimbo mbili tatu au bado ziko kwenye mabano?
bado ziko kwenye mipango.
Lakini zipo na muda wote hata
Wakati wote tunaweza tukaingia studio.
tayari bendi mshazindua.
Tumeshazindua bendi.
Na lini mmezindua?
Tulizindua ilikuwa ni tarehe 17 mwaka 2022.
Hebu tuzungumzie muziki wa taarabu kwa ujumla. Kwa upande wako unaonaje? Umeshuka, umepanda, uko pale pale?
Kwa ujumla mziki wa taarabu naweza nikasema haujapanda. Mziki wa taarabu bado umeshuka kwa sababu wasanii wa sasa hivi uwezo wao wa uimbaji umeshuka sana, tofauti na wasanii wa zamani.
Wasanii wa zamani walikuwa kabla ya kuimba, kuingia stage, kwanza wanajifunza sauti, wanajifunza uimbaji. Lakini wasanii wa sasa hivi atakaa kwenye redio, hata kama yuko jikoni, ataigilizia redio hiyo nyimbo inaimbwaje, yeye akishaijua na yeye kuiimba tu, atakwambia mimi najua kuimba.
Kwa Tanzania ukiambiwa utaje top 5 za wasanii wanaofanya vizuri kwenye taarabu, utaanza na nani?
Kwanza nitaanza na Khadija Kopa. Khadija Kopa yuko first. Wa pili ni Biswabaha, yuko vizuri. Watatu nimtaje nani?
Hata na kiume pia changanya tu.
Na wa kiume kwa upande wa taarabu sijawazingatia sana. Sijawazingatia sana wa kiume. Tulikuwa na Mzee Yusufu lakini sasa hivi amepotea. Kwa sasa hivi bado sijajua, kwa sababu hasa kwa upande wa bendi za taarabu hizi
Modern.
za modern, sasa hivi bendi nyingi hazisikiki. Bendi nyingi hazisikiki na sijui ni kwa nini wamepotea wasanii. Hazisikiki kabisa. Iko hivyo.
Lakini wakati unaingia kwenye muziki, kwenye taarabu, kuna watu walikuwa wanaku inspire, wanakuvutia, yani wanakuvuta kwenye muziki, wanakuvuta, yani kuwapenda.
Wananipa moyo. Okay, ndio walikuwa kuna watu wananivutia kuwasikia wakiimba kama huyu Bibi Khadija Kopa.
Kama nani nani?
Yule mimi ananivutia kwa sababu kwanza kulingana anaijua stage. Ni mwimbaji mzuri, alafu anajua kucheza na stage, na hata anachokiimba unamuelewa kwamba anaimba kitu gani.
Vitu gani upendi zaidi kwenye muziki? Yani hivi vitu vinakukera zaidi.
Mimi vitu vinavyonichukiza zaidi kwenye taarabu sijaviona, kwa sababu taarabu ni kioo cha jamii. Of course kama hivi mfano wasanii wa taarabu hawajawahi kutukanisha nchi, kuvaa mavazi ambayo sio mazuri, wanajistiri vizuri. Kwa hiyo bado kwenye bendi za taarabu bado hakujatokea jambo ambalo linaweza likawakera watu.
Ili ufanikiwe kwenye muziki hasa wa taarabu, unatakiwa zaidi uwe na kipaji, uwe na bidii au uwe na uchawi kidogo.
Hapana, kwanza ni bidii. Kwanza ni bidii, alafu uwe na uwezo. Na bidii huwezi kuwa na uwezo mpaka uwe na bidii kwanza. Vitu viwili hivi.
Una neno lolote kwa mwaka 2023 kwa wasanii wa taarabu?
Neno nilokuwa nalo mimi naweza nikasema hebu wajitahidi kurudi kwenye game, kwa sababu bado taarabu ni asili ya ngoma zetu za kimwambao. Tusizisahau, tusiziache, kwa sababu ni burudani zetu. Basi mimi ningependa kwamba ziendelee tu, watu wajaribu kuzienzi, kwa sababu ni vitu tumevirithi, vipo kwa miaka mingi. Kwa hiyo tusivitupe, tuviendeleze, na kwa sababu havichafui maadili, ni vitu vipo ambavyo vinaenzi tu, vinaienzi tu mwambao wetu wa bahari. Ni nyimbo zetu za kiasili hizo.
Nje ya muziki na soka, Kashikashi ni mtu gani?
Kashikashi. Mimi ni baba wa familia.
Siasa
Kwenye siasa hapana. Baada ya mambo ya music, mimi fani yangu ni fundi umeme ambao nimesomea kwa miaka 3, nimechukua grade 3, nimechukua grade 2, nimechukua grade 1.
ambao umesomea. Unapenda kusikia wanao wakirisi kazi ya muziki?
Sipendi sana hii kazi ambayo naipenda mimi, wao hawakuitaka, lakini mimi nilifurahi sana kama wangekuwa kwenye fani ya umeme ambayo nilikuwa nimejifunza mimi na ndio nimeanzia maisha. Ningefurahi sana nikiona kwamba wananifuata huko.
Lakini wapo wanao ambao wanaonyesha chembe chembe za kuwa wasanii.
Ya kuwa wasanii hapana, hakuna ambaye ameiga mambo ya sanaa, ila kwenye ufundi yupo.
Neno lolote la mwisho ambalo labda ungependa kusema ambalo mimi labda sijakuuliza?
Yani neno ninaloweza kusema ni mshikamano tu, ni mshikamano kwa watu wenye bendi za taarabu. Tushikane, tufanye kazi kwa ushirikiano, tufanye kazi kwa pamoja, na kama ikiwezekana pia hata kuunda kwa sisi ambao hatuko Dar es Salaam, tuko mikoani, tuweze kuunda hata vyama vyetu vya taarabu, tuwe na ushirikiano. Yani hivyo tuwe angalau tuwe tuna sauti, hata tukiwa na neno la kuzungumzia tuwe Tuna sehemu ya kukaa, tukakutana, tukazungumza.
Asante.
Hatari, hatari, ya moto. Alije we mamake Bezi, nguvu ya kazi, cheza na Mkerabiri, kigezo chako wewe umefanyisha wewe. Wewe kaza juu mimi siwezi kusema. Asante. Kaza juu mimi siwezi kusema. Wamwita Tatu, udugu wake na mimi. Asante sana, asanteni sana wanangu wa Pangani, ushoga kazi, washa moto, washa moto, wanangu wa Pangani, watoto wa Ngorongoro, wera udugu wangu
Cha kunishughulisha kwako mie sikioni, cha kunishughulisha kwako mie sikijui, cha kunishughulisha kwako mie sikioni.